Ya urais na makamu wa rais Tundu Antipas Lissu pamoja na mgombea mwenza Salum Mwalimu.
Sasa baada ya kuhitimisha hilo, kinachofuata ni kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya chama cha Chadema.
Tusikize utaratibu kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Sasa rasmi mtaikabidhi tume fomu za uteuzi. Karibu.
Wagombea hawa wanapaswa kukabidhi fomu zao, kwa maana ya kwamba baada ya kuzichukua sasa hapa wanazirejesha rasmi, na kwa utaratibu uliotumika tangu awali, fomu hizo zitahakikiwa taarifa zake na nyaraka ambazo zimeambatanishwa hapo, ikiwemo vile viambatanishi kama stakabadhi ya dhamana ya shilingi milioni 1. Lakini tumsikilize mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mara nyingine tena akielezea utaratibu unaofuata baada ya wagombea hao kukabidhi fomu zao, ambapo anatoa utaratibu huo. Lakini kwanza wagombea walikuwa wakisalimiana na wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Sasa chukueni vitu vyenu.
Katibu ukaguzi.
Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu wa rufaa Semistocles Kaijage, amemruhusu katibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera Charles kuanza kuzikagua fomu hizo, kuhakiki taarifa zilizopo na kisha zitasainiwa na mwenyekiti huyo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na katibu mwenyewe baada ya kujiridhisha taarifa zake zilizomo kwenye fomu hizo, ikiwemo vile vipengele vyote, kanuni na taratibu ambazo zinapaswa kuzingatiwa, ikiwemo kutimiza idadi ya wadhamini 200 kwa kila mkoa, mikoa 10 ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kati ya hiyo 10 mikoa miwili ni lazima iwe na inatoka huko Tanzania Zanzibar, kwa maana kwamba mikoa 8 kwa huku Tanzania bara na kule Zanzibar mikoa miwili, kuhitimisha idadi ya wadhamini 2000, kwa maana kwamba ni idadi ya kuanzia hiyo. Na masharti mengine ni yale mengine ya kawaida, kuhakiki uraia. Lakini awali wakati wanafika hapa walikabidhiwa fomu nambari 10 ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni ya kiapo cha maadili kwamba watazingatia kanuni, taratibu na sheria za uchaguzi endapo watateuliwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na kinyang'anyiro cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zoezi hili pia, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ni kwamba lilitanguliwa na vyama vingine 15 tangu kuanza kwake majira ya asubuhi. Chama cha kwanza kufanya zoezi hili kilikuwa ni Chama cha Mapinduzi CCM, ambacho kilifika kwenye ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi majira ya saa 2 hivi na kukabidhi fomu zake, na kisha fomu hizo zikakaguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikakitangaza chama hicho kupitia wagombea wake kwamba kimekidhi vigezo na hivyo wakateuliwa wagombea wake, na hivyo chama chenyewe pia kwamba wanaenda kugombea kwenye uchaguzi mkuu. Chama kingine kilikuwa ni chama cha NRA ambacho kilikuwa cha pili, Tadea wakafuata. Chama cha nne kufika kilikuwa ni Sauti ya Umma ama SAU, lakini chama cha Demokrasia Makini ambacho hiki ni miongoni mwa vyama vilivyotoa wagombea wanawake kwenye nafasi ya urais kupitia kwake Cecilia Mwanga. Lakini chama cha sita ni NCCR Mageuzi, chama cha saba ni CUF, chama cha nane ni DP ACT Wazalendo wakiwa ni chama cha tisa, na chama cha 10 ni ADC, wakati chama cha UPDP chenye kilikuwa ni chama cha 11 na chama cha 12 kurejesha fomu kilikuwa cha chama cha Chauma, na chama cha 13 CCK, na chama cha 14 UMD, cha 15 kilikuwa ni AAFP, wakati chama cha 16 ni Chadema ambao ndo wanaendelea hivi sasa. Na kwenye vyama hivi 16 ambavyo vimefika mpaka hivi sasa kwenye mchakato huu, mtazamaji, ni kwamba ni chama cha CCK, chama cha kijamii ambacho chenyewe wagombea wake hawajateuliwa kutokana na fomu zao kutokidhi masharti na vigezo ambavyo vimewekwa ili kupitisha mgombea na mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro hicho. Na miongoni mwake ni wakati wa kurejesha fomu hapa alijitokeza mgombea wa nafasi ya urais peke yake bila kuwa na mgombea mwenza, na hivyo fomu ya namba Ya maadili ilijazwa na mgombea mmoja badala ya wagombea wawili. Hiyo ikawa ni miongoni mwa sababu zilizofanya chama cha CCK kisiendelee na mchakato huo. Safari yake ikaishia hapa kwenye kurejesha fomu, lakini sababu nyingine ni kwamba chama hicho wagombea wake hawakuwa na fomu zao hazikuambatanishwa na picha za wagombea wote, kwa maana mgombea mmoja aliyekuwepo ndiye aliyekabidhi pia nakala ya picha 4 ambazo zinatakiwa kuambatanishwa kwenye fomu, wakati mara hii wakiwa wanatakiwa wote wagombea wawili wawe na hizo picha. Lakini kingine ni stakabadhi ambayo haikuwasilishwa ya dhamana, ambayo hii ni stakabadhi ya malipo ya shilingi milioni 1, na kwa kanuni ni kwamba kila mgombea, kwa maana wagombea hao wawili, mgombea na mgombea mwenza, wanapaswa kulipia shilingi milioni 1 kama dhamana ya wao kugombea, na pesa hiyo watarejeshewa endapo mgombea atapata 1 ya 10 ya kura zote zilizopigwa na kuhesabiwa baada ya mchakato mzima kukamilika. Na sasa kinachoendelea hapa, mtazamaji, kama unavyoona ni zoezi la uhakiki wa fomu hizo za wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambao wamefika kwenye ukumbi huu wa mikutano, na mara hii wao wakiwa wamechukua muda mrefu ukilinganisha na vyama vingine, nafasi vilivyokuwa vinapeana mapema, muda ulikuwa hauzidi nusu saa hivi chama kimoja hadi kingine kuingia, lakini wao wamechukua muda mrefu kutokana na sababu ambazo alizieleza awali tulipozungumza naye mkurugenzi wa idara ya habari na elimu kwa mpiga kura, ambaye alisema Chama cha Demokrasia na Maendeleo wao tofauti na vyama vingine walitaka fomu zao zije kuhakikiwa hapa hapa makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tofauti na vyama vingine ambavyo vilifanya uhakiki mapema, na wao kwa kufanya hivyo basi walihakikiwa hapa, lakini ni zoezi ambalo limechukua muda mrefu kwa sababu ilibidi kuhakikiwa wadhamini 2000. Ikumbukwe ni wadhamini. Naam, zoezi limekamilika na sasa tumsikilize mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Baada ya kukabidhi fomu za uteuzi, sasa hatua inayofuata ni kwa katibu kutoa taarifa za wagombea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wametimiza sifa na masharti ya uteuzi kama ifuatavyo. Fomu za uteuzi zimejazwa kwa ukamilifu na kwa idadi inayotakiwa. Wagombea wametoa tamko la kuwa wanazo sifa za kugombea. Katibu mkuu wa chama ametoa uthibitisho wa kuwateua wagombea. Wagombea wamedhaminiwa na wapiga kura kutoka katika mikoa 10 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo mikoa miwili ya Tanzania Zanzibar. Hapa tume tumethibitisha majina ya wadhamini. Wagombea wametoa tamko mbele ya jaji wa Mahakama Kuu kuthibitisha kwamba wanazo sifa za kuteuliwa. Wagombea wamewasilisha nakala 4 za picha kwa kila mgombea. Wagombea wametoa tamko la kutekeleza na kuheshimu maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 katika fomu namba 10. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Kwa msingi wa taarifa hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kujiridhisha kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais waliopendekezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wametimiza masharti ya ibara ya 41(2), ibara ya 39(1) A mpaka E na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 A mpaka E za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na vifungu vya 30, 32, 33 na 34 vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya Sheria za Tanzania, na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, tume inawateua ndugu Lissu Tundu Antipas Mughwai Kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Mwalimu Salum Mwalimu Juma kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ningependa kuwapongeza kwa kuteuliwa kwenu.
Kinachofuata ni kukabiliana na yeyote yule ambaye ana plani kutuwekea mapingamizi na kukabiliana na mapingamizi hayo kama yatakuwepo, na vile vile sisi kuchunguza fomu za hao wagombea wengine kwa lengo la kuangalia kama wametimiza masharti ya sheria, na kama hawajatimiza masharti ya sheria watawekewa mapingamizi na sisi. Yako mengi tu mambo mazuri.
Mkifanikiwa kupita, mnatarajia kuanza kampeni lini na mtaanzia mkoa gani?
Tutafika kwenye, tutavuka huo mto tukiufikia. Sasa hivi target yetu ni fupi sana, ni kesho. Ikifika kesho saa 10 hatujawekewa pingamizi au hatujaweka pingamizi, then tutazungumza habari ya mwanzo wa kampeni. Lakini kama kutakuwa na mapingamizi itabidi tuyashughulikie kwanza, alafu baadaye tutazungumza habari ya kampeni.
Mheshimiwa Lissu, kulikuwa kuna ule mpango wa coalition kati ya vyama vya upinzani. Huu umeishia wapi?
Unazungumzwa.
Mheshimiwa, mlifika asubuhi na mapema, lakini hivi sasa mnaondoka jioni. Kulikoni?
Kuna watu wamezoea kufanya kazi kwa mazoea bila kufuata sheria za nchi. Na sisi tulisema tangu mwanzoni lazima tufuate sheria za nchi. Kwa tumewekwa muda wote huu kwa sababu tulisema sisi hatutacheza na sheria za Tanzania. Kama kuna kitu kimefanyika kinyume cha sheria, tutaweka mguu wetu chini na kusema hapa hapa. Sasa kulikuwa na namna hivi ya kutaka kutuambia kwamba tuhalalishe ukiukaji wa sheria za uchaguzi, na tulisema hicho kikombe kitupitie mbali. Ndio maana tumekaa muda wote huu. Sawa?